Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes, hello TZ Tanzania. I guess maisha yanaendelea na mambo yako kama ambavyo umekuwa ukipanga kila inapoitwa leo. Leo naomba nikusogezee sasa hivi ratiba kamili ya namna ambavyo gari ya mheshimiwa baba yetu, kiongozi wetu marehemu Ruge Mutahaba ambayo imepangwa rasmi kwa ajili ya kubeba mwili wake itakavyoanza ruti kuanzia inamchukua mpaka itakapomfikisha katika hospitali ya Lugalo inayopatikana jijini Dar es Salaam. Kwa kifupi ni kwamba tayari gari imeandaliwa na imeshafika kwenye sehemu husika, parking husika ambayo inabidi ichukuliwe kuanzia hapo mpaka kwenda kuchukua mwili wa marehemu Ruge Mutahaba ambaye tayari pia na yeye prosesi za kumweka katika utayarishaji kwa ajili ya kuja nchini Tanzania zimeshafanyika. Kwa sasa hivi ni kwamba Ruge Mutahaba yuko tayari na ameshaandaliwa mazingira ambayo yanafaa, na ifikapo majira ya saa 8 atakuwa tayari ameshawekewa katika utaratibu wa kuweza kupokelewa kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere unaopatikana jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Ili uweze kupokea habari hii kwa undani zaidi ikiwa iko complete, acha kufanya hakikisha umesubscribe kama hujafanya hivyo, na ukisha subscribe kitakuja pia alama kikengele, kibonyeza mara moja tu, then HB HAS-BLLION. I will be joining to you with the full story and the full information on this issue, au sio? Tuungane pamoja, twende sasa tukaangalie namna ambavyo utaratibu mzima umewekwa kwa ajili ya kuupokea mwili wa ndugu yetu na marehemu Ruge Mutahaba mpaka unafikishwa kwenye moja kati ya hospitali za kijeshi. Nazungumzia hospitali ya Lugalo jijini Dar es Salaam. Like this way, twende nikupeleke.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa kifupi ni kwamba gari itaanzia sehemu ambayo imepakiwa right now na kupelekwa mpaka itakapokuwa imewasili maeneo ya uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam. Na gari itakapokuwa imefika pale, itakuwa gari ile pamoja na gari zingine zote ambazo zimeandaliwa rasmi kabisa kama gari kubwa ama kuu ambazo zinatakiwa ziupokee mwili wa marehemu Ruge Mutahaba. Gari zitakazohusika zinatakiwa ziwe gari 4 na gari ile moja ambayo itakuwa imeubeba mwili wa marehemu Ruge Mutahaba. So naweza nikasema kwamba kwa kile ambacho kimetolewa na taarifa nzima rasmi kabisa ambayo imeweza kusomwa mapema siku ya leo, dakika chache sana ambazo zimepita, na redio mojawapo kubwa zaidi ambayo ndio redio iliyokuwa chini ya umiliki wa Ruge Mutahaba kama moja kati ya CEO na founder wa hiyo redio, nazungumzia Clouds FM. Clouds FM wameweza kuripoti na kusema kwamba gari zitakuwa ni kubwa zaidi 4 ambazo zitakuwa zimebeba watu, ambazo hizi ndo gari zinazoitwa VIP, na VIP nyingine ya 5 ambayo itakuwa imeubeba mwili wa marehemu Ruge Mutahaba. Na zote hizo nne na hii moja ambazo zinatengeneza gari kuwa idadi ya gari 5 ndizo ambazo zitaruhusiwa kuingia mpaka ndani kabisa kule airport kipindi ambacho watakuwa wanauchukua mwili wa Ruge Mutahaba. Na kuanzia hapo ndipo safari sasa itakapokuwa inawadia kwa ajili ya kuanza kutoa mwili wa marehemu kuanzia kwenye huu uwanja wa airport na kwenda mpaka kwenye hospitali ya Lugalo kama ambavyo nilishakufahamisha. Labda ningoje nikwambie pia baadhi ya utaratibu ambao utafanyika wakati ambapo watakuwa wanauchukua mwili wa marehemu pale uwanja wa ndege, nazungumzia Nyerere International Airport.
Kwa mjibu wa utaratibu ambao umetolewa na Clouds Media, inasemekana kwamba mwili wa marehemu hautakiwi kuondoka uwanja wa ndege mpaka uweze kufanyiwa swala na sala kwa mjibu wa dini za imani mbili tofauti, na kama kutatokea utaratibu mwingine pia nadhani unaweza ukafuatwa pia. Kwa hiyo viongozi wa dini watapewa nafasi na wasaa wa kuweza kuombea mwili wa marehemu, na mara baada ya wao kuweza kufanya hivyo, itaweza pia kuingia session nyingine ya ndugu jamaa na marafiki ambao watakuwa wamefika pale kuweza kumsalimia Ruge Mutahaba, yani kuweza kuona mwili wa Ruge Mutahaba. Na utaratibu utafanyika hivyo kwa kipindi kidogo, na mara baada ya huo wote kuisha, yani ndugu jamaa marafiki na wale ndugu ambao ni wafanyakazi pamoja na marafiki wa karibu zaidi na Ruge Mutahaba wataweza kupata wasaa pia kwenda kutazama huo mwili, na mara baada ya kukamilisha hivyo vyote sasa wanaweza pia wakajipatia wasaa kuweza kutoka kwenye hilo eneo na kuanza safari ya kupeleka mwili mpaka sehemu ambapo ni sehemu husika. Labda tu jambo ambalo ni la muhimu zaidi ambalo wewe na mimi inabidi tulifahamu right now ni kuhusiana na maeneo ambapo hii gari itapita kama sehemu za ruti ambazo zimeandaliwa rasmi kabisa ili Watanzania waweze kuhakikisha kwamba wanauaga mwili wa mpendwa wao, mwili wa ndugu yao, mwili wa bosi wao ambaye alikuwa ni moja kati ya watu ambao waliamua kutumia maisha yake yote kuhudumia Watanzania. Lakini haikuwa tu Watanzania, nadhani watu wote ambao ni dunia nzima ambao wamebahatika kukutana na maisha ya Ruge Mutahaba kwa undani zaidi, matendo yake wanaweza wakawa watu ambao wanaweza wakayashuhudia, si ndio? Hivyo ndivyo ambavyo itatakiwa ifanyike. Sasa hii ndio ruti kamili ambayo itatumika kwa ajili ya kutoa mwili wa Ruge Mutahaba kutokea katika ile airport mpaka unafika sehemu husika. Cha kwanza kabisa ni kwamba gari tano zitakuwa zimebeba msafara mkubwa na gari zingine zote zitakuwa zinahusika. Mwili wa Ruge Mutahaba utatoka kutoka pale maeneo ya airport na kuja moja kwa moja kwa kutumia barabara ile ya chini. Hatuzungumzii flyover ambayo itakuwa inatokea maeneo yale ambayo ni kutokea uwanja wa ndege kuja sehemu zingine hizi za Kariakoo, Posta na huku barabara zingine zikiwa zinakutana pale katikati, barabara ambayo inatokea kwenda uwanja wa Taifa na ile ambayo inaenda kwenye eneo kubwa zaidi la mabasi makubwa kule Ubungo. Hiyo ndio barabara ambayo itakuwa inatumika. Sasa gari itatoka moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege na kuja mpaka eneo hili la Tazara ambalo ndo kuna flyover, na watu wote mnaruhusiwa kukaa njiani lakini sio barabarani kwa ajili ya kuweza kuuaga mwili wa marehemu Ruge Mutahaba kama ambavyo utaratibu umeweza kutolewa. So kama gari itatoka kule mpaka kufika katika eneo hili la Tazara ambalo ndo eneo la mapanda njia, gari litakata upande wa kushoto, yani litaelekea kama unaelekea Ubungo, ukiachana na barabara hizi zingine zote, litakata hiyo barabara na kwenda mpaka maeneo ya Buguruni ambapo ni sehemu maarufu kabisa, karibia kila mmoja anafahamu. Na wamepanga hivyo ili kila mmoja ambaye atakuwa maeneo yale aweze kupata wasaa wa kuweza kuuaga mwili wa Ruge Mutahaba. By the way ni kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa hii gari haitosimama bali itakuwa inaenda kwenye mwendo mdogo mdogo sana, na kwa bahati nzuri pia wamebahatika, nchi imeweza kuwapatia ulinzi madhubuti wa jeshi la polisi ambao ndio watakaosimamia msafara wote huo mpaka Ruge anafikishwa sehemu husika ambayo wao wameipanga. Na kwa kupiga uhalisia wa jinsi ambavyo safari itaendelea, mara baada ya mwili wa Ruge Mutahaba kuweza kufikishwa katika eneo hilo ambalo ni la Buguruni, watatakiwa kuingia upande wa kulia. Kama umetoka Tazara unaelekea Buguruni ama hiyo njia Ubungo, wataingia upande wa kulia ambapo gari litabidi litoke kuanzia maeneo ya Ubungo kama linaelekea maeneo ya Ilala Boma, ambapo kule mbeleni watafikia sehemu ambayo kuna kijunction kingine ambacho hicho kijunction kitakuwa kinaonesha barabara kubwa zaidi mbili ambazo zime close kila moja, moja ikiwa inaelekea Posta na Kariakoo, nyingine ikiwa inarudi maeneo mengine haya tena ya kama narudi Tazara, wakati nyingine ikiwa inaelekea maeneo ya Sinza Sinza kuelekea mbele mbele kule. Hiyo ndo barabara pekee ambayo itatumika kwa ajili ya kuendeleza safari ya kupeleka mwili wa Ruge Mutahaba, na wataendelea na hiyo barabara mpaka watakapokuja kufika maeneo ambapo kuna barabara ambayo inaelekea maeneo ya Makumbusho ama kama unaelekea Mwenge jijini Dar es Salaam.
Watakapokuwa wamefika kwenye hiyo barabara, watanyosha kama wanaelekea Mwenge, lakini hawataweza kufika Mwenge kutokana na usumbufu wa barabara, magari na vitu vingine, kwa sababu pale ni sehemu ambayo imechangamka kidogo, hata sio kidogo by the way, ni sehemu ambayo imechangamka sana kwa mujibu wa kile ambacho kinafahamika kulingana na foreign na aina pia magari ambayo huwa yanapita pale, au sio? Itakuwa iko namna hiyo hapo. Sasa kabla ya kufika kule Mwenge, hapa katikati ya ITV, na kama umetoka maeneo ya njia kuelekea jengo kubwa zaidi lile la Airtel, kuna njia ambayo inakata upande wa kulia. Kama umetoka jengo la Airtel unaelekea Mwenge, kuna barabara inakatisha kuingia kulia, ambapo hapo ndipo patakapotumika kwa ajili ya kupitisha pia mwili wa Ruge Mutahaba. By the way, ukitumia hiyo njia kwa ndani kidogo, kuna sehemu ambapo kuna aina fulani hivi za vyuo ama college ambazo kuna wanafunzi huwa wanasoma pale. Hiyo ndo njia ambayo itatumika kwa ajili ya kupitisha huu mwili wa Ruge Mutahaba, na itakapokuwa imefika hapo wataenda mpaka watafikia sehemu ambapo kuna njia sasa ambao inawaruhusu wao kuingia moja kwa moja mpaka kwenye kituo kikubwa zaidi cha radio ya Clouds FM, na hapo ndipo ambapo itakuwa ni kituo cha kwanza na kwa mara ya mwisho kabisa ya mwili wa Ruge Mutahaba kuweza kuwasili katika maeneo ya Clouds. Hapo ndipo ambapo wameweza kupatenga kama kituo cha kwanza kabisa cha wao kuweza kupumzika kwa mara ya kwanza. Mara baada ya msafara kuweza kufika pale, akitakachoendelea ni kwamba kutafanyiwa ibada maalum ya kuweza kumfanya Ruge aage eneo lake ambalo analimiliki kwa nguvu zake halali, pamoja na Kusaga ama Joseph Kusaga ambaye ni moja kati ya mafounder walioanzisha CMG Group ambayo ni Clouds Media Group, ambayo imekuwa ikifanya kazi zote ambazo tumekuwa tukizisikia kupitia mitandao mikubwa zaidi ile ya kwao ya media ambayo ni TV pamoja na radio. Nadhani hii huenda ulishawahi kuisikia ama unaifahamu kabisa, huenda mpaka kwa undani kuliko mimi ninavyoifahamu. Sasa kwa kifupi ni kwamba mara baada ya ibada kufanyika maeneo yale, mwili wa Ruge Mutahaba utatakiwa uondolewe kutoka kwenye hayo mazingira na kupelekwa moja kwa moja kwenye eneo husika ambalo limepangwa huu mwili uweze kufika. Na eneo lenyewe ni kwamba watakapokuwa wametoka kutoka kwenye eneo hilo la Clouds la CMG ambalo ndo headquarters za Clouds FM na Clouds TV, wataenda moja kwa moja kuelekea kwenye hospitali ya jeshi ya Lugalo. Hospitali ya jeshi ya Lugalo, si ndio? Hapo ndipo ambapo wanatakiwa waende na waweze kutimiza ahadi yao na safari yao ya mwisho kabisa ya kupeleka mwili wa Ruge kwenye sehemu ya kituo cha kupumzika kabla ya siku ya kesho ambapo watatumika kwa ajili ya kuuaga. Na kuna utaratibu pia ambao umetolewa wakati ambao watakuwa wamefika pale, ni kwamba haitoruhusiwa gari yoyote, mtu yeyote kuingia eneo la jeshi. Nadhani sheria za kijeshi zinafahamika, eh? Sasa mtu avunje ndo tutakapopata habari nyingine tena ya kuiweka hewani like this way. So magari matano kama vile vile ambavyo yalitumika kuingia kwenye uwanja wa ndege, hivyo hivyo pia ndivyo ambavyo yatatumika kuingia kwenye eneo hilo la kijeshi la Lugalo, ambapo ndipo mwili wa marehemu Ruge Mutahaba utakuwa umeenda kuwekwa kwa mara ya pili kama kituo cha pili mara baada ya kutoka pale Clouds FM. Bwana, mara baada ya kukamilisha hivyo vyote, basi karibia kila mmoja ataruhusiwa kuweza kutoka kwenye mazingira yale na kuelekea mahali ambapo alikuwa mara baada ya kumaliza na kukamilisha safari ya kupeleka mwili wa Ruge kwenye kituo cha pili na kituo kikubwa zaidi cha kuhifadhi kabla kuweza kupeleka siku ya Jumamosi kwenye viwanja ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya kuuaga huu mwili. Hivyo ndivyo ambavyo utaratibu mzima umeweza kuandaliwa. Labda kama hujafahamu ni namna gani ambavyo mwili utaagwa, ngoja nikudokezee pia kwa kifupi sana, na mara baada ya hapo naweza nikakuaga nikaukaribisha uje kwa habari nyingine, au sio? Ni kwamba siku ya kesho mwili wa Ruge Mutahaba utatakiwa kufanyika moja kati ya sherehe za kuuaga. Mimi nasema ni sherehe kwa sababu pia wanasema karibia kila kitu ambacho kinatendwa na Mungu huwa kina makosa, yani kazi ya Mungu hainaga makosa. So kutakuwa na sherehe ya kuuaga mwili wa Ruge Mutahaba katika moja kati ya viwanja vikubwa zaidi jijini Dar es Salaam ambavyo vinafahamika kama Karimjee. Na hivi viwanja vya Karimjee ndivyo ambavyo serikali imeweza kuvitoa rasmi free kabisa, mwili wa Ruge Mutahaba ukaweza kuwa pale, wasanii, ndugu, jamaa, marafiki na watu wote waweze kujipatia airtime ya kwenda kuuaga. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo huenda wewe huvifahamu ama hujavisikia pia, ni kwamba karibia kila kiongozi ameweza kujipatia nafasi ya kuweza kutoa mchango wake wa mwili wa Ruge Mutahaba kuweza kutoka Afrika Kusini na kuweza kufika nchini Tanzania. Lakini pia kuna baadhi ya wengine ambao wameweza kutoa pia michango yao kwa njia nyingine. Kwa mfano, tukimzungumzia Mheshimiwa Paul Makonda, amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa zaidi cha mwili wa Ruge Mutahaba kuweza kwenda kuagwa kwenye viwanja hivyo vya Karimjee. Lakini pia Mheshimiwa Rais kama unavyofahamu alijitoa kwa kiasi kikubwa, alitoa pesa nyingi sana, lakini pia bado ametoa ulinzi wa nchi uweze kusimamia hilo tukio. By the way, naweza nikasema ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vimeandaliwa kuhakikisha kwamba mwili wa Ruge Mutahaba unalazwa na kuagwa kwa usalama mkubwa zaidi. Nadhani hii yote ni kutokana na jinsi ambavyo aliweza kujitahidi sana kusaidia maisha ya watu wengine na kuwafanikisha kuishi kwa viwango at least, hata kama sio vikubwa, vile vile vidogo ambavyo walifanikisha kuviishi, na mwisho wa siku wakawa wameisaidia pia nchi kufika kwenye viwango fulani ambavyo ni vya namna yake pia. Hivyo ndivyo ambavyo utaratibu umeweza kuandaliwa wakihakikisha kwamba Ruge Mutahaba anaishi kwa amani, yaani roho ya Ruge Mutahaba inaishi kwa amani kule ambapo itakuwa imeelekea. Cha kufanya, hakikisha kwamba unawaombea kwa kila ambacho wewe utajaliwa kuwaombea, na kama na lolote pia unaweza kuwasiliana kwa kutumia email kubwa ile zaidi wanaoitumia Clouds Media ama mitandao yote ya Clouds Media ambao wamekuwa wakitumia popote pale ulipo duniani. Nadhani ni time ya kuhakikisha kuwa pia kwa nafasi yako unafanya chochote kitu. By the way, wanasema dunia ni mapito, yani ni sehemu ambayo hatuwezi tukaishi milele, tutapita, but tutakuwa tunatakiwa kuhakikisha kwamba tumetimiza baadhi ya vitu na utaratibu ambao tumeandaliwa na Muumba. Hivyo ndivyo ambavyo utaratibu utakuwa unaendeshwa. Mimi naitwaga HB HAS_BILLION wa HBTV. Asante kwa kunipa pia airtime ya kuweza kusikiliza karibia kila update ambayo inakuwa inajitokeza Tanzania na kila utaratibu ambao inabidi uwe unafuatwa. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yatakuwa yanaendeshwa. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea ndani ya HBTV, usitoke bila kusubscribe kwa sababu kuna update nyingi sana ambazo mimi nimekuandalia mtu wangu kuhakikisha kwamba unazipata pia. Lakini pia hakikisha ukisha subscribe usije ukakosea. Subscribe halafu bonyeza alama kikengele pembeni ambacho kinajitokeza punde tu unapokuwa umebonyeza au maneno ambayo yameandikwa subscribe kwa rangi nyekundu. Da, nashangaa mpaka nashindwa kuongea. Lakini hivyo ndivyo ambavyo mambo na utaratibu ambavyo utakuwa unafuatwa na utakuwa unaendeshwa. Mimi naomba nikuache right now, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari zingine, lakini hakikisha pia unakuwa updated zaidi kupitia hapa HBTV na social media zingine ambazo wewe huwa unapendelea kuzitembelea. Asante na naomba nikutakie wakati